Kama mnavyotuona tumekamilika, yaani tuko safi kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo, fanyeni mambo, twende tukafanye mambo. Tunaelekea sasa hivi katika viwanja vya Nyamazi kwa ajili ya hii shughuli yetu. Tunakuombeni, yani tunawaomba sana tuweze kulifanikisha hili jambo sote kwa pamoja, ili tuipeleke Pi mbele. Na hii event ipo kwa ajili ya yani Wazanzibar ni kama international. Kwa hiyo tunaomba support yenu. Asante.
Hey, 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 pioneers. Jamani, huu mkutano wa Nyamazi, huu mkutano wa Nyamazi Pioneers ni mkutano ambao unaiwakilisha nchi. Hiki kitu ni kikubwa. Hiki kitu ni kikubwa. Tunakwenda ile ni international exhibition na Pi ikiwa imo ndani yake. Kwa hiyo ninachowaomba pioneers, ukiona video hii tunakuomba support yako kwa sababu bado mambo mengi. Sasa hivi tuko hapa, tunatoka katika hii ofisi ya Ultimate Trading Center. Huyu ni pioneer mwenzetu, ana hold mapai mengi tu, lakini na yeye pia ametusupport katika maandalizi haya. Hapa tunapoongea tuko kwenye ofisi yake, tunaelekea Nyamazi kwenye sehemu ambayo kutakuwa na maonyesho na banda la Pi lipo. Kwa hiyo tukifika kule tutawaomba na mtaona kazi tulioifanya. Tunachokiomba kutoka kwenu ni support. Support ni michango, mambo yetu yaweze kwenda vizuri. Jamani, tuko hapa almost tutatumia siku 4 mpaka 6 kwa sababu maonyesho hayataisha tu kesho kutwa, mpaka Jumapili ndio siku ya mwisho. Drones ipo tayari na imeshalipiwa. Niko na kamanda Kudhey hapa, amefanya kazi nzuri sana. Mimi nina ice nyingi japo siingizi huo mradi humo, lakini Kudhey inabidi huyu angalau nimtafutie zawadi. Kijana amefanya kazi nzuri, kazi nzuri na kutukuka. Na najiumiza mimi mwenyewe kwa nini sikumuita Lamada, lakini hapana, amepita hayo. Hii ni international exhibition na Pi inakwenda kwa Tanzania kuonekana na ulimwengu mzima.
Sawa sawa.
Naomba support yenu, naomba support yenu.
Tunaomba jamani support zenu jamani.
Jamani, mimi kwa jina naitwa Warith Imani Mohamed, ni mmoja miongoni mwa wenyeji wa hapa Zanzibar. Tumepata ugeni utukufu, watu wameacha familia zao, wameacha makazi yao, wamekuja kwa ajili ya kulifanya hili event, na hili event ni la kimataifa, ni issue ambayo haijawahi kutokezea kwa Zanzibar, na hizi sisi ndo tunaenda kuchukua namba moja, kwa sababu hakuna hata sehemu moja waliofanya conference, yani mikutano yote inafanyika inafanya ndani ya conference, lakini hii issue inaenda kuwa ni moto zaidi, yani ni very
Ndani
Exhibition.
hot, yani ni exhibition, yani ni masuala ya biashara, matukio mbalimbali, makampuni binafsi, makampuni ya serikali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni mjio ambao umetukuka. Ingekuwa ni vita hivi basi ingekuwa vimepewa cheo kikubwa sana huko.
Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo hii issue ni issue muhimu sana na tunahitaji michango.
Sawa.
Michango iko aina nyingi, michango ya hela na michango ya fikra, lakini kwa fikra sasa hivi tushafika pazuri, isipokuwa kwa swala la hela ndo tumekwama.
hela muhimu sana.
Hawa wamekuja hawa hawataki kupiga story, hawataki kula story, wanataka kula chakula. Kwa hiyo sisi msije mkatubebesha dhima kwa sababu hatukuwakaribisha vizuri wageni wetu.
Tutakula urojo.
Wamekuja kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunahitaji hela, maokoto jamani. Hii video ya hapa ni ndogo, tukifika huko site mtajua kitu kilivyowaka.
Tutaonyesha video kubwa.
Yaani nimkaribishe kiongozi.
Malizie kifupi, malizie kifupi.
Okay, jamani, kwa jina naitwa Bin Asbak. Na imani almost mnanifahamu. Mimi sina zaidi cha kuongea, ni kwamba tunawakaribisha tu wageni viongozi wetu, karibuni sana Zanzibar.
Asante sana. Urojo kwa wingi, usikose urojo, don't miss urojo.
Rojo, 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 rojo kwa wingi.
Halo, halo Watanzania wote bara na visiwani. Leo hii tupo hapa rasmi katika kituo hiki cha maonyesho ya biashara Fumba Exhibition Center. Tupo kwenye maonyesho ya biashara hii haya kuiwakilisha jumuiya ya waanzilishi mapayonea wa mradi huu wa Pi Network. Banda hili ni la kwetu wa Tanzania. Ninachopenda kuambia kwa siku ya leo kwamba wapeni taarifa ndugu, jamaa, marafiki. Tungependa Watanzania wengi sana tena sana wakaweza kumiliki hii Sarafu ya Pi, kwani sarafu ya Pi inakwenda kutubadilishia maisha yetu mmoja mmoja, familia, jamii na taifa kwa jumla. Kwa hiyo lengo kupata mapioneer wengi, kupata wamiliki wengi wa sarafu ya Pi, lakini pia lengo vile vile kupata wafanyabiashara merchants ambao hawa watakwenda kudevelop app zao katika mradi wetu wa Pi na kuja kuhudumia jamii ya wanapai. Yoyote ambaye anamiliki app ya Pi, huyo tayari tunasema ni bilionea, huyo ni milionea, kwa sababu hilo duka lako ni duka la ulimwengu mzima. Ulimwengu mzima utakutafuta wewe. Kwa hiyo huu ni muda mzuri sana. Nafahamu kwamba madeveloper mwisho ni tarehe 31 mwezi Machi. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote, mapioneer ambao wanamiliki sarafu ya Pi na wale ambao hawamiliki. Karibuni sana katika banda letu la Pi Network katika eneo hili la Fumba jijini Zanzibar, Unguja. Karibuni sana.
Mimi sina mengi ya kusema, nadhani kiongozi Abdalla kaongea yote, isipokuwa naomba nidasie kwamba jamani, hii fursa haina kikomo, ni fursa ambayo bado ipo na itaendelea kuwepo, isipokuwa utofauti wake tu ni kwamba sasa hivi ipo bure, lakini baadaye itakuja kwa cost watu. Tuchukulie mfano kama coin ya mwanzo ambayo imekuja kama Bitcoin. Bitcoin mwanzo ilikuwepo, uchimbaji ni bure. Utofauti wa Bitcoin na Pi ni kwamba Pi unaweza, ilikuwa more simplified, anaweza kuchimba mtu yoyote, haihitaji knowledge ya aina yoyote. Yaani simu tumekusimplify kila kitu, unaweza ukakipata kwenye simu. Lakini Bitcoin mining yake ilikuwa ni very difficult kuweza kufanya mining. Imeenda miaka, tukiangalia katika mwaka juzi, mwaka 2020, Bitcoin imefika mpaka dola 70,000, ambao ni zaidi ya milioni 140 ya Kitanzania. Sasa hivi Pi ndo imepamba moto, imesheheni. Kama Bitcoin ilikuwa ni mpini, basi Pi ndo kwenye jembe wenyewe. Kwa hiyo mambo ni hapa, mambo ni hapa. Kwa hiyo yote ambaye atakayekosa hii fursa asije akaja akatulaumu.
Mambo ni moto. Fire, fire.
Sisi tunalaumu wazazi wetu kipindi hicho cha miaka 2009, kwa nini hawakuwa walishiriki kuhodi hizi coin? Na sisi tutakuja kuwa lawama kwa kizazi chetu ambacho kinakuja. Kwa hiyo mwenye kupata hii fursa asiichezee. Yaani ni bora ucheze na ile shilingi kwenye shimo la choo kuliko kucheza na Pi wakati unamiliki simu. Mtu unamiliki simu kuanzia Tecno hadi iPhone, simu kuanzia thamani ya 100,000 unaweza kufanya mining mpaka simu thamani ya zaidi ya milioni 3, milioni 4, milioni 5. Unaweza kufanya mining na ukawa rewarded na zile coin. Jamani, hizi coin si jambo la mchezo. Huko tunakoenda mpaka mahari, unaoa kwa Pi, nyumba kwa Pi, kila kitu kwa Pi. Hamuoni fursa hii? Jamani, tujitahidini hii coin na fursa isitupite. Mimi nahisi ni hayo tu. Nahisi Watanzania wenyewe wamejionea jitihada, na tunashukuru sana ujio wa viongozi, na tunamsubiri kwa hamu sana kiongozi Abugasti ambaye yupo njiani sasa hivi. Kuna msafara wa King'ora huko unamleta. Anakuja kwenye sherehe. Akifika tutaungana naye na matukio yataendelea kama kawaida.
Welcome to Zanzibar International Trade Fair. Karibuni wote Fumba katika mji wa Nyamanzi. Karibuni wote, asante.
Wow, that's good, that's good. This is Zanzibar. Zanzibar. Hii sehemu inaitwa Nyamanzi. Isn't it? Nyamanzi. Ehe. Hapa ndo tupo sehemu ya maonesho ya kibiashara, lakini leo tuko ndani ya banda letu la Pi Network. Kwa bahati nzuri nimefika jamani hapa Zanzibar leo. So guys, kama ambavyo mnavyoona Zanzibar kumewaka.
Panda kampuni
Kwanza kabisa ukiangalia bango letu limejieleza, limekamilika.
wisha kuna sehemu kunao mpaka
Lakini hii angalia huko ndo banda letu ambako kuna kila kitu. Hapo kuna viti na kuna na vitu fulani hivi, nakshi za kitaalamu kabisa za kidijitali.
imeanza kuza tangu iko chini matunzo na hii kuanzia miaka 3 hadi
Kwa maana mtu akifika hapa ni lazima apate elimu. Atakalishwa hapo, atafundishwa nini maana ya Pi Network. Hii ni fursa kubwa ambayo najua kila mtu anahitaji, sio tu mimi na mtu fulani ambaye tuko ndani ya hii fursa, lakini hata pia jamii kwa ujumla. Na ndio maana tumeamua kuifanya hili swala kuwa physical presentation. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye unamfahamu yuko Zanzibar, mwambie afike hapa haraka sana.
Kwa nini? Kwa sababu kuna jambo kubwa sana. Ndio dadangu, karibu sana. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanahitaji kujua hii fursa. So najua kabisa kwamba Zanzibar ndo tumeanza leo. Jamani, mwisho lini?
Mpaka Jumapili tarehe 20.
Hadi Jumapili guys. Just imagine. Hadi Juma ngapi? Jumapili. See you what? At the top. Thank you very much guys.
Okay. Karibu sana Zanzibar Mr. Bugasti.
Shukran, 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 shukran. Asante sana. Poa poa. Piano ya community kwa ujumla duniani. Hadi sasa hivi Pi inasimama kwa thamani ile pale. Kwa dola za Kimarekani 314,159 kwa Pi hii. Wakati leo hiyo unaipata bure. Mungu akupe nini injinia? Makofi, uvimbe, haiwezekani. Sasa chukua hii fursa, tia kwenye simu yako bure kwa upendo. Tumekuja hapa kwa ndege. Yes. Inaitwa Pi Network. Lakini sharti ya kwanza ni wewe uinvest ili kupata hii sarafu. Just kuwa na smartphone yako. Naamini wewe hapo una smart, wewe hapo una smart. Ukweli kweli? Mabando tunayo ya kutosha. Na basi sana na humu ndani ndo kuna wifi kabisa, unatiririka. Uongo kweli? Basi ni hivi. Unajisajili, unakuwa na application kila baada ya masaa 24 unakuwa unabonyeza kama tunasema ni kuactivate ile.
Download the program and then we start to mine. And we are nearly to have open and project.
Kama mnavyoona hapo tayari watu wameshaanza kuja na wanapewa maelekezo kama mnavyoona.
So in our
Na Mr. Abdallah hapo.
This office, you can see that Stanford University is in America. Therefore, in America is our headquarters. But in Tanzania, we register the company for this Pi Network. And as you know, online business, we can have office, or we can contact you online. So our head
Wanapai team Zanzibar. Huu ni muda wa jioni, tunaondoka kwa ajili ya kesho. Kesho ndio siku yenyewe tunaanza kazi rasmi. Kesho ndio mtashuhudia, yani mtaa kwa mtaa, banda kwa banda, yani mtu kwa mtu, yani atake asitake atasikiliza tu.
Yaani kesho ndo kazi, kesho ndo moto unawaka.
Yani asikilize au hajasikiliza lazima aelewe.
Sawa sawa sawa.
Ndiyo kesho. Hiyo ndio tomorrow guys.
Kesho ndo moto unawaka kesho.
Jamaa, hapa ndio mnapopaona. Hii ndio sehemu ya maonesho ya Zanzibar. Sio poa, sio poa.
Hatari.
Madam Rahima mwenyewe kama mnavyomwona, mwalimu mwenyewe, mwalimu mkuu hapa. Alafu tupo na vijana hoja kutoka Zanzibar hapa. Vijana ambao ni machachari sana. Mwamba mwenyewe huyu hapo.
Tajiri, future billionaire.
Wow, wow, wow. Guys,
Yaani sisi ni vijana ambao tunaenda kutafuta miswaki ya dhahabu, kila jino na mswaki wake.
Yaani ndio muda ndio huu.
mama yangu, mama yangu. See you at the top guys.